Kiujumla kwa mchezo wa kesho, katika timu yangu maandalizi yako vizuri kabisa. Hatuna mchezaji yote ambaye alikuwa majeruhi. Tumemaliza mechi yetu ya FA kwa kupata ushindi wa goli 4 na tunaitizama mechi yetu hii ya mbele katika ligi na Mbeya City. Kwenye mabadiliko tunakubali. Hayo ni maisha ya mpira. Kweli tulikuwepo na mwalimu George ameondoka na sasa hivi tunaendelea na maisha, ndio maisha ya mpira. Lakini kwenye unaposema muendelezo wa timu, kwa watu wanaweza kuangalia wakaona kwamba labda sisi tumeteleza au tupo katika nafasi mbaya. Hakuna nafasi mbaya, kwa sababu mabadiliko ya kikosi inategemea na wachezaji jinsi vile unavyotrain nao mazoezini. Mwalimu aliondoka, alikuwa na plani yake, na sisi tumekuja, tumeangalia, tumeona nani ambaye anaweza kuanza katika mechi iliyopita na mechi hii. Nadhani kuna kitu ambacho kitakachokuwa mwanzo na sasa hivi tunahitaji kwamba tufikie katika malengo yetu tuliopanga sisi kitimu. Lakini hatuangalii kwamba mwalimu aliondoka au kwamba kuna tupo katika nafasi mbaya. Ligi ngumu. Ligi ngumu kama mnavyoiona, ligi ya mwaka huu ina upinzani mkubwa. Na tunaenda kucheza na Mbeya City. Tunawaheshimu Mbeya City. Na Azam na Mbeya City wakikutana au tukikutana inakuwa mechi. Kwa hiyo mimi nasema tu kwa mimi kama mwalimu kwamba tumejiandaa, tunawaheshimu Mbeya City, lakini waje kuangalia burudani. Tutamkosa Idi Nado ambaye ameenda kufanyia operation South Africa na Daniel Yanga ambaye bado yupo, Ayubu ambaye yupo katika matibabu. Mathias Kigonya anaendelea vizuri, ameanza mazoezi taratibu jana na leo amefanya mazoezi. Nadhani kwa mechi zijazo ataingia kwenye kikosi. Hakuna pressure kwa sababu mwalimu alipoondoka aliondoka vizuri tu. Tumeondoka ametuachia kile ambacho yeye alikuwa anakiendeleza na sisi tunakiendeleza kile ambacho alichokiacha mwalimu. Lakini ukisema kwamba tuna pressure kwamba mwalimu kaondoka, benchi lilokuja lina pressure au profile ndogo, hakuna kitu kama hicho, kwa sababu wote kwenye kazi za mpira tupo na tunaeleweka, tutapambana.